Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mtazamaji mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe habari ile ambayo imefika katika meza yetu ya habari, na nitakuwa naichanganua kabla nitamatishe. Habari mbaya iliweza kuachiliwa kuhusu safari ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliyoanzisha kutoka taifa letu la Kenya kuelekea taifa lingine vile iligonga mwamba. Katika kanda hii nitakuwa na kueleza safari hii ilikuwa ya aina gani na ni kipi ambacho kimefanyika. Kabla nizame kwa undani, naomba vile unaendelea kutazama hii kanda utukabidhi tu a like, utupe a like katika kanda hii. Naomba tu kiheshima na kwa unyenyekevu. Na ikiwa hauja subscribe, maybe wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na karibu nikueleze kwa akina. Habari mbaya kuhusu safari ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuelekea taifa lile la Sudan Kusini. Katika taifa lile la Sudan Kusini kuko na furugu tofauti za kisiasa kati ya Rais Salva Kiir ambaye alifanikiwa kumtia mbaroni naibu rais ama makamu wa rais wa taifa hilo Riek Machar mwenye ako under house arrest. Raila Odinga akafunga safari akitumia ndege kutoka taifa letu la Kenya kuelekea kule kama mjumbe maalum wa IGAD ili kusuluhisha ama kutafuta njia ya kuleta suluhu halisi kuhusiana na ukosefu wa amani katika taifa lile. Lakini ni kipi ambacho kimefanyika? Tusikize vile anazungumza.
So I had a lengthy discussion with President Kiir, who told me about challenges they are facing, that there was a killing of a general and about 10 other people in the town of Nasir in the Upper Nile. And this is what they are actually investigating. And because of this, he said that Vice President Dr. Riek Machar had been placed under house arrest as they continue with their investigations. I asked to be allowed to talk to Dr. Machar, but they were not able to allow me to see him. They recommended that I meet with President Museveni. So from Juba, I went to Entebbe and had a meeting with President Museveni. I reported to him what I had found in South Sudan.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga, anaeleza changamoto zile ambazo alikumbana nazo. Baada ya kufika kule, amefunga safari kutoka taifa letu la Kenya, amefika kule kuleta amani, wamekutana na Rais Salva Kiir. Sasa safari yake iligonga mwamba kwa sababu hakufanikiwa kumuona makamu wa rais Riek Machar kwa sababu serikali ilimkataza. Ilimwambia liwe liwalo liwalo na liwe, haiwezekani kumuona Riek Machar. Kumaanisha safari yake iligonga mwamba licha ya kuwa na matumaini kwamba atafanikiwa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand kwa nini safari ya Raila iligonga mwamba. Number one, alizuiliwa kumuona Riek Machar kwa sababu Raila alienda kule kama nani. Ndio maana Rais Salva Kiir akamtuma aende Uganda wakutane na rais wa taifa lile ambaye ni Museveni ili kujadiliana. Akamtuma kule Kisha baadaye akakuja katika taifa letu la Kenya vile ameeleza, na hiyo ni aibu kubwa kwa Raila Odinga. Na kwa kusema ukweli, Raila is a Pan-Africanist, ni mwanasiasa ambaye amejulikana Kenya na mataifa yote, lakini vile anaendelea kufanya siasa zake zinaendelea kudidimia kwa sababu amekuwa akilose elections katika taifa letu la Kenya, akaenda kuwania kiti cha AU akazama, kisha baadaye amerudi Kenya, ameanza kutumwa kuenda hapa na pale. Sasa huenda haya yamechangia kuaibishwa kwake kule, kwa sababu mbona akaambiwa enda Uganda ili kumweleza Museveni. Na katika taifa la Uganda kuko na amani, kuko na utulivu, mambo yako sawasawa kando ama ikilinganishwa na taifa lile la Sudan Kusini. Namba 2, Raila kuzuiliwa kwake kunamaanisha nini? Taifa la Sudan lilikuwa taifa moja, baadaye likawa divided, tukawa na Sudan na South Sudan. Majuma mawili ambayo yamepita, taifa letu la Kenya liliweza kulaumiwa pakubwa kwa kuruhusu opposition kutoka taifa lile la Sudan, sio Sudan ama kusini mwa Sudan, no, but taifa lile lingine la Sudan. Kenya iliweza kuruhusu mrengo wa upinzani RSF rebels to form parallel government in Nairobi here. Huenda hii iliunda picha mbaya. How comes Kenya ikaruhusu serikali ingine kuundwa katika taifa la Sudan? Huenda haya yote yalichangia Raila kuaibishwa na kukataliwa kumuona Riek Machar kwa sababu katika mambo ya kidiplomasia Kenya iliweza kulaumiwa pakubwa. Ndio maana tukaona hata Musalia Mudavadi yeye mwenyewe akisema mrengo wa upinzani wa Sudan RSF rebels kuanzisha mchakato wa kuunda serikali ni njia moja ya kuleta amani katika taifa la Sudan. Pasipojua haya yote yanaharibia Kenya sifa. Ndio maana Raila hakusikizwa kumuona Riek Machar kwa sababu inajulikana sasa ama inaaminika alienda kufanya nini, na kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya kinalaumiwa pakubwa, haswa kwa kuruhusu RSF rebels to form parallel government in Kenya. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kuweza kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Usisahau kutupea a like, na ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.